Hela ataniambia nini? Mmekula hela vya watu, unataka uwatimizie watu sawasawa na hela yao, na mimi siwezi kukubali kutoa watu kafara wa Tanzania eti tuishi mahali hakuna taifa, watu wazai, watu vichaa, watu enda wazimu, alafu madini yetu ni mali yetu, vichukuliwe. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Spika, hali kadhalika kauli za Mheshimiwa Josephat Gwajima zinagonganisha, zinachonganisha na kufarakanisha serikali na wananchi kwa kuaminisha kuwa serikali inawalazimisha wananchi kuchanja wakati jambo hilo ni la hiari. Mheshimiwa Spika, kauli zinazotolewa mathalani kwamba anayekubali chanjo amepokea pesa toka nje ya nchi na kampuni zinazozalisha chanjo, jambo linalotafsiriwa kuwa ni rushwa. Kauli hizi zinaathiri mahusiano kati ya nchi yetu na nchi nyingine. Jambo hili ni dosari kwa kiongozi anayetumia nafasi ya mbunge. Mheshimiwa Spika, katika kumhoji shahidi migongano kati ya serikali, bunge na wananchi, shahidi huyu alijibu kwamba yeye hajutii kauli zake na kwamba ataendelea kutoa kauli za kusisitiza kwamba anachokieleza ndio ukweli. Mheshimiwa Spika, baada ya kamati kujibu hoja hizo, ilijielekeza katika kujibu hoja nyingine kwamba je, kauli hizo zinakiuka kifungu cha 13 kifungu kidogo cha kwanza 26D na E cha sheria ya kinga, haki na madaraka ya Bunge sura ya 296 toleo la 2020 na kanuni ya 85(1)G ya kanuni za kudumu za Bunge ya mwaka Bunge na wananchi. Mheshimiwa Spika, vile vile kauli hizo zinaonyesha dharau na kushusha heshima ya Bunge, shughuli za Bunge na uongozi wa Bunge. Kwa mantiki hiyo, kauli hizo zinakiuka kifungu cha 26D na E ambacho kinamzuia mtu yeyote kudharau, kudhalilisha, kushusha hadhi na heshima ya Bunge, shughuli za Bunge au mtu yeyote anaendesha shughuli hizo. Mheshimiwa Spika, kamati itafakari na kupima kauli zilizotolewa na Mheshimiwa Josephat Gwajima iwapo zinakiuka kanuni ya 85(1)G ya kanuni za kudumu za Bunge inaweka masharti kuhusu utovu Kushusha heshima ya bunge, wabunge na viongozi. Vile vile zinachonganisha muhimili wa bunge dhidi ya serikali ya mbunge na kushusha heshima ya bunge, kushusha hadhi ya wabunge na viongozi, kuchonganisha muhimili wa bunge dhidi ya muhimili wa serikali, serikali na wananchi pamoja na bunge na wananchi. Hivyo kamati imemtia hatiani. Na kwa kuwa kanuni ya 61(1), 2 na 3 ya kanuni za kudumu za bunge toleo la 2020 inalipa bunge mamlaka ya kupokea na kujadili mapendekezo ya kamati hii na kisha kufanya uamuzi kwa njia ya azimio la bunge. Kwa hiyo basi, bunge linaazimia kwamba Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima kupitisha kwa azimio hili. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imetolewa na imeungwa mkono. Mwenyekiti, endelea na utaratibu, kama unasaidiwa au unaendelea mwenyewe. Haya, mtatuongoza.
Kabili Mheshimiwa Jerry William Silaa. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 4, 2 na 3 ya nyongeza ya 8 ya kanuni za kudumu za bunge lako tukufu, taarifa ya kamati kuhusu uchunguzi wa tuhuma zinazomhusu Mheshimiwa Jerry William Silaa mbunge kuhusu kuvunja haki za bunge na kusema uongo. Mheshimiwa Spika, awali ya yote napenda kukushukuru wewe binafsi kwa weledi, busara na hekima katika kuliongoza bunge letu kwa ufanisi mkubwa. Aidha, napenda kushukuru na kumshukuru Mheshimiwa Naibu Spika na wenye ili tupate uwezo wa kusimama mbele za watu kuwaambia walipe kodi na sisi tuanze kulipa kodi kwenye mishahara yetu. Hakuna sababu ya kuwa na wengine wanalipa wengine hawalipi. Ukisha kuwa hulipi unakosa ile nguvu ya kumwambia mwenzako alipe. Mwisho wa kumnukuu. Mheshimiwa Spika, baada ya kusoma hati ya wito, kamati ilianza kwa kujadili kauli zinazolalamikiwa katika shauri hilo. Mheshimiwa Abbas Tarimba mbunge ambaye ni mjumbe wa kamati hii alieleza kamati kwamba jina lake limetajwa katika